Habari yako mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi pendwa cha Mahanjumati. Na tuwe sote basi kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo basi kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati tunatayarisha bites ambazo hizi zinaitwa wonton cup. Hii ni Chinese bite, kwa hiyo mwisho wa siku utajifunza jinsi gani ya kuandaa bites hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kitu gani ambacho utahitaji ili kukamilisha pishi hili ambalo linaitwa wonton cup. Na kwa ajili ya kutengeneza hizi cups basi utahitaji vitu vifuatavyo. Utahitaji kuwa na manda ambazo hizi tunatumia square manda, ambazo manda hizi basi ni kama zile za spring roll, na tutatumia manda kutoka Azam ambazo ni special kwa ajili ya kutayarishia spring roll, lakini tutazitumia leo kutayarisha hizi cup bites. Na ndani yake basi tutafill kwa kuweka kuku, tutaweka mushroom kidogo, tutaweka carrot, vitunguu maji, na ndani yake basi tutatumia sauce tofauti ambazo hizi ni Chinese sauce, na tutaweka mama sita sauce pamoja na Worcestershire sauce, lakini pia tutaweka na barbecue sauce kidogo tu kwa mbali kwa ajili ya kuongezea ladha. Kwa hiyo hayo basi ndio mahitaji kwa ajili ya kukamilishia pishi la leo, na nikusihi basi uwe na peni na karatasi kila stage nitakayotengeneza bites hizi uwe unaandika mahitaji yake na jinsi gani ya kuanza kupika.
Habari yako Mgosi?
Asa nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka,
Usijali. Hiyo tu.
maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Wala usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga wa ngano kilo 5.
Kilo 5, usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi, Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Okay, na sasa basi tutaanza kuandaa kuku ambayo hii basi tutakuwa tunatumia ni boneless. Tutatoa mifupa na ngozi. Tutaichop tu roughly. Na baada ya kuwa tayari basi tutaiweka pembeni. Tutaweka tu very simple marination ambayo tutaweka tu chumvi, pilipili manga, tutaweka na kitunguu saumu na tangawizi. Lakini pia tutaweka na aromat. Tutaweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu, tutaweka na tangawizi kidogo, kisha tutaweka na hii aromat. Hii ina flavor ya peri peri, lakini unaweza kutumia hata ya original flavor. Tutaweka tu vinegar kidogo pamoja na mafuta ya kupikia. Kwa hiyo tutaweka mafuta kama kijiko kimoja tu cha chai. Pamoja na Vinegar kidogo. Mpaka hapo hii kuku iko tayari. Tutaiweka hii pembeni, kisha tutaanza kutayarisha mboga mboga ambazo tutachanganyia sasa ndani ya hii kuku. Hii carrot tutaikata cubes pamoja na vitunguu maji pia tutavichop. Na baada hapo basi kitunguu maji pia tutakichop. Kenyewe tutachop kidogo tu, sio kitunguu maji chote. Okay, na hizi mboga mboga zote ziko tayari. Kwa sasa tutaweka pan jikoni na kuanza kukaanga kuku, na baada ya kuku kuwa tayari tutachanganya na hizi mboga mboga. Kwa hiyo utaweka pan jikoni na baada hapo sasa utaweka mafuta kidogo tu, kwa sababu tayari tulishachanganya pia kwenye kuku. Kwa utaweka kama kijiko kimoja tu cha chakula na utaacha endelee kupata moto.
Kabla ya kuanza kukaanga kuku. Marination tuliyofanya kwenye kuku ni kwamba tu tuliweka chumvi, kitunguu saumu, tangawizi, tukaweka pilipili manga pamoja na peri peri. Na peri peri hii basi unaweza ukatumia tu ya plain, lakini sisi hapa tumetumia hii ya aromat ya peri peri ambayo ni ya pilipili. Kwa hapo tutakaanga kama dakika 3 kwanza kabla ya kuweka zile mboga mboga. Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako. Tutaanza kuweka hizi mboga ziendelee kukaangika na kuku. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, tutachanganya na sauce ambayo ni hizi ni Chinese sauce. Kwa tutaweka mama sita kiasi tu kama kijiko kimoja cha chakula. Tutaweka Worcestershire. Hii barbecue sauce ni optional, unaweza uweke ama usiweke. Na Mpenzi mtazamaji, hizi cups unaweza kutengeneza kwa option mbili. Unaweza kutumia tin ya kupikia keki, zile ambazo ni ndogo ndogo cupcakes. Kwa hiyo unaweza kutumia cupcake tin, ama kama hautakuwa nayo basi this is the easiest way kutengeneza hizi cups, na tutatumia foil. Kwa hiyo hapo utakuwa umeshapata cup ambayo hii sasa ndo tutatumia kuwekea zile manda. Na hapa tutatumia manda kutoka Azam ambazo hizi ni special kwa ajili ya kutengenezea spring roll, lakini kwa manda hizi hizi basi unaweza kutengenezea hizi cups ambazo tutatumia kuwekea na hii filling na kuweka katika oven. Tutakata hizi manda square kwa ajili ya kuwekea ndani ya hizi cups. Na baada hapa sasa ndio tutatia katika oven, na kwenye oven tutaziacha kwa moto wa 180 kwa muda wa dakika 10 tu, na baada hapo zitakuwa ziko tayari. Kwa tutazitoa na kuziweka pembeni, kisha tutaweka hii filling ndani yake na tutarudisha tena kwenye oven kama dakika 5 tu ili zipate kushikana, na hapo zitakuwa ziko tayari. Kwa sasa basi dakika 10 tusubirie ziko katika oven, zikitoka tutakuonyesha jinsi gani ya kuendelea. Tayari cup zetu zimeshakauka, kwa tutaanza kufill ndani yake, na unatakiwa uziache humo kwenye foil kwanza, kwa sababu bado tunaendelea kuzirudisha kwenye oven tena. Kwa hapa tutaziacha tena kwenye oven na tutaziacha kama dakika 5 tu. Kwa kukumbushia tu jinsi tulivyoandaa hii filling ya ndani ni kwamba tulikata kuku ambaye ni boneless, na baada hapo tulifanya marination kwa kuweka chumvi, pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi, na kisha tukaweka aromat ambayo ni ya periperi, na tumechanganya pia mboga mboga mbalimbali ndani ya hii kuku ambapo tumeweka carrot, kitunguu maji pamoja na mushroom. Lakini pia baada ya kuwa tayari tukaweka na kidogo tu tumeweka sauce ambayo hii ni Mama Sita sauce, tumeweka Worcestershire sauce pamoja na barbecue sauce kidogo tu. Hii kuongeza ladha na kuipatia flavor ya Kichinese. Na baada ya kuwa tayari basi zile manda tulizikata square, kisha tukaziweka katika cups za foil, na baada hapo tumezibake kidogo tu kama dakika 10 zipate ile brown ya pembeni na kuwa crispy, lakini hatuziaziacha mpaka zikakauka kabisa. Na baada ya kuwa tayari tukazitoa, tukafill ndani yake ile kuku ambayo tumeiandaa, na sasa tumerudisha katika oven.
Tunaacha kama dakika 5 tu ili ipate kukaukia ndani ya ile cup, na mwisho wa siku itakuwa tayari kwa ajili ya kuserve. Kwa hiyo endelea kwa nasi tukuonyeshe jinsi gani ya kuserve hizi bites. Na mpenzi mtazamaji, na sasa ziko tayari, tutazitoa na kuanza kuziserve. Na hizi bites basi unaweza kuserve muda wowote, na pia katika tafrija yoyote kama unavyoziona zinakaa very fancy. Na pia kama nilivyokuambia, kama hautakuwa na cupcake tray unaweza kutengenezea kutokana na hii trick nilikuonyesha siku ya leo ya kutengeneza cup kwa kutumia foil paper. Na mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Isa kwa muda wote huu wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na nikusihi basi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vyote vya Mahanjumati. Pia tembelea page yetu ya YouTube ambayo ni Mahanjumati Online, na hapo basi utakutana na vipindi vyote vya Mahanjumati, lakini pia vipindi vyote vya Mkali wa Jiko kuanzia season 1 mpaka season 3, na pia vipindi vyote vya Mahanjumati Chap Chap. Ulikuwa nami kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye bye.